Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Tanzania imekuwa ikipoteza kiasi kikubwa cha mapato kwa kuwa na mfumo usio sahihi wa ukusanyaji kodi, kukithiri kwa vitendo vya rushwa kwa baadhi ya viongozi waliopewa nafasi ya kukusanya mapato na kutokuwa waadilifu, pamoja na tabia ya ubinafsi kwa baadhi ya viongozi hao. Hayo yameelezwa leo na afisa mwandamizi wa asasi ya kimataifa inayojishughulisha na mambo ya kodi Afrika Mashariki ijulikanayo kama Revenue Watch, Bwana Silas Olang, wakati wa mafunzo yaliyolenga kuwaelimisha vijana juu ya rushwa na utawala bora yaliyoandaliwa na shirika lisilo la kiserikali la Agenda Participation 2000.
Takriban shilingi bilioni 600 zingeliweza kukusanywa kutoka kwenye sekta isiyo rasmi. Na sekta isiyo rasmi kwa Tanzania, kwa wale wanaofahamu, inawakilisha takriban asilimia 40 mpaka 60 ya pato ghafi la taifa linatokana na sekta isiyo rasmi. Kwa hiyo ni sekta kubwa, lakini kwa sababu hakuna mfumo mzuri wa kuwezesha kupata kodi kutokana na hii sekta kubwa ya uchumi, basi serikali inapoteza kiasi hicho cha shilingi bilioni 600 kutokana na sekta hiyo.
Tuendelee na Kurasa. Serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Fedha imeeleza kuhakikisha kuwa inaendelea kukabiliana na mfumuko wa bei kama swala na changamoto inayowakabili Watanzania wengi kwa hivi sasa. Akiongea mapema leo wakati wa ugeni wa wataalam kutoka shirika la fedha duniani IMF walipofika katika Wizara ya Fedha kutoa tathmini juu ya matumizi ya fedha zilizotolewa na shirika hilo nchini, Waziri wa Fedha nchini Tanzania Profesa William Mgimwa amesema kuwa swala hilo ni moja kati ya masuala makubwa ambayo serikali ya Tanzania inatoa kipaumbele ili kuhakikisha kila Mtanzania anaishi kwa kupata mahitaji muhimu.
Kwa kuwa tumezungukwa na watu waliokuwa na matatizo ya chakula, ilisababisha mfumuko wa bei uongezeke kwa sababu ya mahitaji ya wananchi walio nje ya Tanzania. Ndio maana mtakumbuka kwamba mwaka jana mwanzoni serikali ilifika hatua hata ya kuzuia chakula kisivuke mipaka.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wanaouza maji katika eneo la sayansi Kijitonyama jijini Dar es Salaam kwa kutumia maboza wameiomba DAWASCO kufanyia kazi mabomba yao yasiyotoa maji ili yaweze kutoa maji na wao kupeleka maji safi na salama kwa wateja wao ili kuepukana na lawama zinazowapata za kupeleka maji yenye chumvi kwa wateja. Wakiongea na Kurasa leo wamesema kuwa baadhi ya mabomba yamekuwa yakifungwa na kutokutoa maji takriban miaka 3 sasa, na hivyo wanaiomba mamlaka hiyo kufanya mchakato wa kuyafungua ili kuhudumia mahitaji yao.
Miaka mitatu watu wanakunywa maji ya chumvi. Lakini ukiangalia hapa pointi za maji zipo na maji yapo, lakini hawataki kuuza maji. Juzi walikuwa na kikao chao na mkuu wa mkoa pale na wadau wa maji. Wanachozungumza wao, wanataka kuangalia maslahi ya watu kwa bana watu wa maji wa magari. Sasa mimi ninachozungumza ni kwamba Dar es Salaam ina wakazi wengi na nyumba ni nyingi na watu, kuna mabomba ya Wachina yamefungwa tayari, serikali imetumia pesa nyingi na serikali imejenga kisima kule Tegeta juu pale Wazo pale, ambacho hicho kisima kinahifadhia maji mengi, lakini wameshindwa kusupply ile maji kwa wananchi, wanabaki kuangalia masuala ya magari ambayo hawawezi kusupply maji kwa wananchi wote. Mimi ninachosema ni kwamba kama serikali wameamua kuzungumzia tatizo la maji, waangalie, kwa sababu wameshafunga mabomba kwa wananchi wote.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Nola Altaika na kutakia wakati mwema.